Siku ya pili ya kongamano na maonyesho ya matumizi ya nishati safi kwa kutumia gesi asilia Energy Connect, lenye lengo la kuinua uelewa kwa watengenezaji, wasambazaji na watumiaji nishati safi ya gesi. Mhandisi Amos Jackson, mkurugenzi mkuu wa Tanzania LPG Association, ameweka bayana mikakati, utekelezaji wa mpango kazi wa jamii katika kuelewa juu ya uwepo na matumizi ya nishati safi.
Mkakati ukoje? Unajua wote tuko ndani ya nchi ya Tanzania na mikakati mikubwa ya utekelezaji hasa kwenye upande wa nchi inawekwa na serikali. Kwa kama tunavyojua, kwa wale ambao wanajua, tayari serikali imekuja na mkakati wa miaka 10 kuanzia mwaka 2024 mpaka 2034 ya kuhakikisha kwamba angalau 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi kufikia 2034 kutoka 7% ya sasa hivi. Kwa hiyo utaona kwamba tuna kazi kubwa sana. Huo mkakati serikali imetengeneza kwa sababu ya nia njema na uongozi mzuri wa kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu, kwa sababu yeye ndiyo hasa ameweka nguvu kubwa na nguvu yake ameweka mpaka sio tu kwa Tanzania lakini katika bara la Afrika.
Benoit Araman, mwenyekiti LPG Tanzania na mkurugenzi mtendaji wa Oryx Energies, kazungumza na Jaba na kusema kampeni ya matumizi ya nishati safi Oryx tunaendelea kuwapatia Watanzania elimu pamoja na vifaa vya kutumia nishati safi ya gesi asilia, mitungi, bana na mirija gesi imara. Winner Lukumay, mratibu wa kitaifa Women in LPG, ameeleza nafasi ya ushirikishwaji wa wanawake kupitia jukwaa la matumizi ya gesi asilia kwa ajili ya kupikia.
Letu limefocus zaidi kwa kumtazama mwanamke anayefanya biashara ya LPG na kumtatulia matatizo yake ili na yeye aweze kumfikia mlaji wa mwisho ambaye ni mwanamke mwenzake anayetumia nishati chafu kwa sasa hivi, ili aweze kumpa nishati safi ambayo sisi tunaamini kwamba ni LPG.
Sofia Said, mamalishe, amewakumbusha mamalishe wengine wote kuhusu umuhimu wa matumizi ya nishati safi.
Semina hii yani imenisukuma sana. Kwanza yani inapendeza kama tukianza kutumia nishati hiyo safi, kwa sababu kwanza tutazuia huo mmomonyoko wa ardhi, maana sasa hivi mvua zenyewe hazinyeshi kutokana na kwamba ukataji miti ni mwingi.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, ni mimi Mwasumpore, TBC2, Jaba.